Tulipofikisha watoto 6, mume wangu akaniacha, akanifukuza nitoke kwake kwa sababu mwili umezidi. Nilikwenda kupima makazi nikapata kilo 240.
Jane Hosea Kalago ni mama wa watoto sita, mkazi wa Mwendakulima, kata ya Uyowa, wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora. Ni mama mwenye tatizo la kuongezeka uzito. Tatizo hili alilipata baada ya kujifungua mtoto wa tatu na hivi sasa ana uzito wa zaidi ya kilo 240. Tatizo hili limemfanya akose huduma hasa chakula kutokana na maumivu makali aliyonayo. Anashindwa kujishughulisha na kazi ya aina yoyote. Jane ameishi na mumewe kwa miaka 42. Mbaya zaidi, mume wake alimfukuza baada ya kuona tatizo hilo halimfurahishi, kwani sasa ni miaka 20 Jane hawezi kutembea na hawezi kunyanyuka bila msaada.
Nimekaa na mume wangu tangu mwaka 78, nikazaa naye watoto wawili, huyu wa tatu mwili ukaanza kujaa. Ulipoanza kujaa hivyo, kaendelea kujaa. Tulipofikisha watoto 6, mume wangu akaniacha, akanifukuza nitoke kwake kwa sababu mwili umezidi. Nimekuwa sasa sina msaada naye kwenda shambani na anahangaika hivyo hivyo. Sasa nikatoka nikawa nyumbani nakaa peke yangu. Nimekaa peke yangu, watoto wangu wakashindwa kuendelea na masomo kwa sababu tuliachana baba yake. Watoto wangu hawakusoma japokuwa walikuwa na akili za kuweza kusoma. Hakuna hata mmoja aliyesoma. Huyu aliyetaka kusoma ni huyu wa mwisho, ndio alikuwa na akili nzuri, naye akaugua macho, sasa hivi anasumbuka na macho mpaka leo. Kwa hiyo nikawa sina msaada wa kunisaidia kwa kweli. Hapa nilipo nahangaika, kadri miaka inavyozidi kuendelea ndivyo ninavyozidi kupata shida. Na nilijaribu mwaka 2017 kwenda kwenye vipimo, nilikuwa bado naweza kidogo kupanda hata kwenye gari. Nilikwenda kupima makazi nikapata kilo 240, lakini tangu nimepima kilo 240 mwili umekuwa unaongezeka haraka haraka na uzito kuongezeka sana mpaka kufikia hali hii ndio siwezi kabisa kutembea, siwezi, nashindwa na kwenda na gongo kwa kujivuta sana. Natembea kwa gongo kwa kujivuta sana sana sana. Nahangaika, mguu unauma kwenye goti na kiuno kinauma sana, kwa maana magonjwa mengine tofauti na mguu na kiuno ni hamna, ila tu mguu na kiuno, yani kutembea siwezi kabisa. Shida inayonisumbua sasa katika maisha yangu ya kukaa hapa nyumbani, nipo kwangu na kajukuu kangu kamoja ka kike ka umri wa miaka 10 ndo kanako nisaidia kupika, kuendea tukuni, kufata maji, nako ni kanafunzi. Sasa ndio utanikuta muda mwingi nimekaa bila kula, bila kunywa hata maji, kwa sababu ya kushindwa mwenyewe kujiweza kuinua kufata vile vitu. Nako ni saa 12 kako shule. Sasa ndio naomba Watanzania wenzangu mnisaidie ili niweze kupata huduma kwa ajili ya huu mwili unaonisumbua hivi, au ushauri kwa mtu yoyote anayeweza kunisaidia ili huu mwili wangu usizidi kuongezeka, kwa maana mwili unaongezeka kila siku na maumivu napata makali na hangaika sana hapa kwenye nyonga ya mguu hasa, yani pamejaa pamefuru kiasi kwamba hata kupiga magoti nashindwa, kiunoni, mgongoni, naona ni kwa sababu ya kushinda nimekaa sielewi, au ndio ugonjwa wenyewe sijui. Familia yangu imenitenga kwa sababu ya kuwa mimi ni tegemezi, wao ndo walikuwa wanisaidia. Sasa wameshachoka, wamenikimbia wote, na hangaika na kajukuu kangu peke yetu.
Sasa anaishi kwenye nyumba ambayo kila baada ya muda huongezwa upana wa mlango, na ombi kubwa ni msaada wa kitaalamu utakaomsaidia kupunguza mwili wake.
Mwenye kujua kwamba Mimi unaweza ukafanya hivi ukapata wepesi. Naomba mawazo yake yanisaidie ili na mimi nipate wepesi wa kufanya kazi mwenyewe. Sina uwezo wa kutembea, sina uwezo wa kutafuta, sina uwezo wa kupata pesa. Asilimia kubwa nalala njaa mpaka nisubiri mtu wa kupita niombe anipe hata 500, naenda fungu la muhogo na kula, basi ndio maisha yangu ya kila siku. Sasa nina miaka 20 niko ndani. Na miaka 20 kabisa niko ndani, siwezi kutembea. Hata hivyo ni kwa neema ya Mungu, watu wanashangaa.
Tayari alishafanya hatua za awali kujua tatizo linalomkabili na ameshafika hospitali kupata ushauri wa kitabibu.
Nilipokwenda hospitali kutibiwa Kitete, nilikutana na daktari wa pale, akaniambia ili huu mwili wangu upungue, nikanunue dawa kwa Wachina TNS. Dawa hiyo waliniambia, nilipokutana na wale wa kuuza hiyo dawa wakaniambia gharama yake ni shilingi 450,000 ambazo ziko nje ya uwezo wangu, kwa kweli siwezi nikazipata. Na inatakiwa ninywe mfululizo wa miaka 2 bila kukosa. Na mimi nikawa sina uwezo hata ule wa kuanzia kwa dozi moja. Ndio maana nikaja tu nyumbani, kwa kweli nikawa mpole, nikaje kukaa. Mpaka saizi naendelea kukaa tu bila dawa yoyote. Na mwili ndio unazidi kuongezeka. Nilikuwa najivuta, natembea, nafika mpaka stendi, napanda basi. Sasa hivi nimeshindwa. Natembelea gongo mara vigoda ili nitembee kutoka nje kwenda nyuma kujisaidia, lakini asilimia kubwa sana nakuwa najisaidia humo ndani. Kwa kweli mimi sijisikii tatizo lolote lile kwamba naumwa labda kifua, kichwa, nini, hapana. Isipokuwa tu kwenye nyonga za miguu na kiuno na mgongo ndio yanauma sana, na ngozi, nikigusa ngozi, hata kama mtoto akigusa ngozi yangu inatonesha kama kidonda. Tofauti na hapo mimi ni salama. Yaani ukinigusa tu hasa miguuni, ukinigusa naumia sana, na nyonga za magoti na kiuno na mgongo. Basi.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu ni Malongo Mbeho. Usiache kufuatilia kwenye platform zetu Instagram, Twitter na Facebook, jina ni Millard Ayo. Pia subscribe na tupia comment yako.